Hot power. Hot power.
Mimi ndiyo mwenye dhamana wa mziki wa kizazi kipya kwa mujibu wa sheria na taratibu ya Zanzibar, kwa sababu mimi ndio rais wa chama cha muziki wa kizazi kipya. Na ukitaka kujua hayo, msanii wa kizazi kipya yote akiharibu, simu za juu fasi napigiwa mie. Sasa nikiwa kama ndo mwenye dhamana na utaratibu, mimi na sio kila jambo kwanza ukaa kimbelembele. Ukifanya kazi wewe rais, manake makatibu wako hawafai. Umeelewa? Utaratibu, hata barua za chama cha wasanii sipokei mimi, anapokea katibu. Katibu anaipitia kwa kushauriana na katibu wake msaidizi SMP. Alafu ndo ananiambia rais, kuna hichi. Ushaelewa? Manake nikifanya, kuna vyama huko vina ugomvi. Rais yeye, katibu yeye. Katibu anasema kazi zangu naingiliwa na nani? Na rais. Sasa mimi nafanya taratibu. Mimi sio mtu wa kwanza kunifikia jambo. Mimi kisheria mimi ni mtu wa tatu mpaka wa nne. Manake jambo hilo lipite kwa SMP, kwa nani, nani Mansalu. Likitoka kwa Mansalu lipite wakae na SMP, lipite kwa Fai, afu ndo lipite kwangu. Ndo utaratibu. Na hapo ndo utaonekana unafanya kazi na wenzako vizuri. Ukiwa kila kitu unajilimbikia fasi wewe. Hebu niambie, mimi nimefanya Zanzibar Music Showcase. Mimi si nimefanya. Mimi nimeandika barua chamani, nimeandika barua Baraza la Sanaa, nimeandika barua kamishna na wizara. Nenda kote zipo.
Hot power. Hot power.
Mimi napenda kusema ukweli. Mimi sina chuki. Brother, mimi sina chuki wala sina bifu na mtu.
Lakini unamkunjia Marshmallow, umshirikishi katika mambo yako.
Lakini
Amekukosea. Ukisema hauna chuki tutakuwa tunakuelewa vipi?
nikwambie kitu.
Wakati Marshmallow pia humshirikishi. Zenji Flavor wasanii wake mkitokea majambo yenu ya kisiasa hamuwataki. Wanafikia mpaka kusema kwenye media.
Ngoja nikwambie jambo moja.
Na wana uwezo, wanafanya show live, kuna wasanii wengine hawana uwezo zaidi yao lakini hamwashirikishi.
Nisikize nikwambie kitu kimoja. Mimi nataka niseme kitu kimoja. Msanii aliyokuwa hayupo ndani ya chama changu siwezi kumjadili.
Unaambia Stone Town kuna wasanii hapo kwenye chama chako.
Of course.
Brain hayupo kwenye chama chako.
Hayupo, sio mwanachama wa chama cha yule mwanachama wangu, jambo lolote anaambiwa, alokuambia haambiwi, huyu ana tatizo.
Zenji Boy, Aison Mistari.
So nimuulize, jambo lolote linalotokea la chama anaambiwa.
Sio sababu mnamuogopa Brain kwa uwezo wake ndio mnashindwa kumshirikisha. Kwa nini Aison awepo? Kwa nini hebu yeke sawa hii.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Wewe unataka mimi ndo rais wa wasanii. Unataka ujue na wajue na watu wengine ama vipi? Kama unataka mujue na watu wengine wajue, ukweli uko ni hivi. Stone Town mwanachama wa Zanzibar Flavor Unit pale ni Mashi na nani na Ison.
Sasa mbona muwashirikishi?
Umenifahamu eh?
Kazi za kisiasa muwapi?
No. Nikwambie kitu. Shida iliyokuwepo kwamba unakuta kwamba likitokea jambo linafanyika na ushahidi upo, unakuta Stone Town washafanya jambo. Ushaelewa?
Yaani kivipi sijakuelewa.
Washafanya. Kwa mfano kuna imetokea kipindupindu, imetokea sijui mapinduzi, Stone Town unakuta washafanya nini? Washafanya jambo. Na pamoja kwamba amefanya jambo, unawaita. Tulifanya nyimbo gani mara mwisho? Wakashafanya na tukamuita Ison. Sijui kama alikuja hakuja, lakini kwamba tunawaita na sio kweli. Mimi anonialika vitu vya Stone Town ni nani? Ni Ison.
Hot power. Hot power.
Ongea na wasanii ukiwa kama rais.
Kwa sababu sasa mimi nataka niwaambie wasanii wengi waache. Unajua mtu kama mtu mmoja yote mwenye sifa anaweza kusaidia wasanii wenzake, na kama mwanachama basi njoo kwenye chama vile vile, zile ulizokuwa nacho wewe kisaidie ukilete kwenye nini chama, kwa sababu chama tunatengeneza maslahi ya wasanii wote. Hata mimi mwenyewe na msanii wangu, hakuna sijua na wasanii wangu, watu wanamjua Musli, lakini na wengine wapo wa kwangu mimi.
Hot power. Hot power.